Ajali imetokea kwenye eneo linaitwa Ondomo, kata ya Uchama, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega, majira ya saa 4 asubuhi, na lilihusisha magari mawili, basi aina ya la kampuni ya Alpha linalofanya safari zake kati ya Mwanza kuelekea Dar es Salaam na lori la mafuta ambalo linafanya safari zake kutoka Dar es Salaam likielekea Mwanza. Magari haya yaligongana uso kwa uso na kusababisha madhara ambapo ni vifo vya watu 18, kati yao wanaume ni 13 na wanawake watano. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa lori ambapo alikuwa na overtake bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hii kutokea.
Kwa kweli inasikitisha kwa sababu madereva wetu wamekuwa sio makini na hawazingatii alama nyingi za barabarani, lakini pia wanaendesha kasi mno kiasi kwamba inaonekana dereva wa lori lililobeba mafuta alikuwa labda amesinzia na ndio maana hakuweza kuonana na mwenzake, wakagongana, kitu ambacho wamefanya vifo vya watu wengi sana. Inasikitisha sana, na ninatoa rai kwa madereva wote Tanzania nzima kuangalia kwamba wanabeba mioyo ya watu, maisha ya watu. Wanavyobeba maisha ya watu, wanavyokatisha maisha ya watu, wanakatisha nguvu kazi ya taifa.
Ajali ilitokea baada ya gari la mafuta lile semi la mafuta kwa lilikuwa linatoka Nzega huku likawa linaelekea Shinyanga, na sisi tulikuwa tunatoka Shinyanga tulikuwa tunaelekea Nzega. Na maana ajali imetokea baada ya kuovertake mwenye lori la mafuta, ndio hapo lilipokuja kutokea ajali.
Tumie nafasi hii kutoa pole nyingi kwa serikali yetu ya mkoa huu wa Tabora tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mama Batilda Buriani, lakini pia mkuu wetu wa wilaya ambaye wilaya ya Nzega ambapo ndo ajali hii imetokea, dada yetu Naitapwaki Tukai. Tunawapa pole sana, na hawa ni wasaidizi wazuri wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuna mashaka na ushiriki wao katika kuhakikisha kwamba majeruhi ambao wamepata ajali hii wataenda kuwasaidia haraka kadri itakavyowezekana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.